Mambo zenu wapendwa. Hivi mimi bwana anadisi kichwa nikuta. Mimi nilikuwa nalicheki huyo mwanaume. Tulikuwa tunapendana sana jamani. Yaani mapenzi yetu yalikuwa na mfano. Tulikuwa tunaweza tukaongea hata tunaweza yaani siku nzima tu tunaongea. Yaani tunaongea mpaka inafika sehemu simu inakuwa ya moto, yani haifanyi chochote, ina stuck. Tunaongea tuna simu. Mapenzi yalinogaga. Sasa huyu kaka sijui tokaga nini, sijui uchawi uliingia katikati, unajua binadamu wachawi wakiona wamfunikia watu. Tukaachanaga. Sasa tulivyoachana na yule mwanaume, mimi nikaishi, nikasahau, nikapataga wanaume wengine, nikawa naendeleza maisha yangu hivyo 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 hivyo. Sasa kuna mtu akanidanganyaga bwana. Si unajua tena. Oh, mapenzi ya kweli hayafi. Nikaamini, nikasema kaenda atarudi. Nililia kipindi aliponiacha, nililia mno. Nililia mpaka kwa ananionea huruma. Wewe utaweza kweli kuishi? Nasema mimi siwezi. Si kwa utoto, sio akili kwa mganda, nashindwa kuelewa ilikuwaje. Bwana, tukaendelea na mahusiano, tukaendelea mahusiano yangu. Yeye yuko na mahusiano yake, mimi niko na mahusiano yangu. Ana posti naona, na posti naona, ai tukua kuwekaga ugomvi. Sasa bwana, kuna siku kwa nimekaa. Akanitafutaga, akapiga simu. Hello, mambo. Si na nini? Akaanza kujibebisha. Unajua tena mimi tena, unajua moyo ukipenda. Mimi tena poa, mzima mzima, mbona unalia? Mimi sijisikii vizuri sana, nimekumisi. I feel guilt, najisikia vibaya kwa nilichokufanyia. Si yale, sijui nilikuwa sijui nimerogwa. Unajua mwanaume akiona hana cha kujitetea anasingiziaga uchawi. Au sijui nilirogwa, sijui ni na nini. Mimi tena pole. Mimi naomba sisi turudiane, alini please kweli. Mimi naomba turudiane, sijui ni nani. Sasa unajua moyo ukipenda umependa. Mimi naambia moyo ukipenda umependa. Labda tuwe gold digger. Gold digger ndio moyo wao. Kupenda. Lakini sasa watu wa kawaida, moyo ukipenda umependa. Mimi nikamkubaliaga. Nilipomkubalia tukaendeleza mahusiano yetu kwa wiki moja. Akaondoka tena. Nampiga simu hapokei, ananiblue-tick. Message hajibu. Na mimi kama kumpotezea. Nikakaa tena kama mwezi na siku. Akanitafuta. Oh, sijui akasingizia msiba kipindi hicho. Oh, mimi sijui nilifiwa, sijui na nani, sijui na nani na nani. Jamani, kwa hiyo ukiwa msibani ndio pokee simu, ndio ujibu message, ndio na boutique. Huyo marehemu kakukalia mdomoni au? Au huyo marehemu kakuingilia mwilini, ndugu hatuwezi kufanya chochote. Nikasema sawa, haina shida. Mimi ni nani? Tukamkubalia. Sasa ni hapa yani hapa moyo unasema kwamba anayekupenda narudi. Kumbe mimi chizi I have been taken for granted. Nachukua faida. Mimi najisema hapa amerudi, wamemshinda. Unajipa moyo wa kijinga. Guys, acheni kujipa moyo wa kijinga. Tukakaa tena kwenye yale mahusiano. Sijui siku tatu, sijui siku mbili ile. Akaniacha, akaondoka tena. Hata hapo ndo akili inacheza. Hivi kwa nini huyu anarudi alafu anaondoka? Kama ameachana nao na zake, kwa nini asirudi mazima? Nilimtafutaga, nilimtumiaga bonge la ese. Nilalamika, nilitoa hasira zote, uchungu wote. Hakunijibu, alibluetick. Nikasema as long as umeisoma, it's none of my business. Nikaendelea na mahusiano yangu mengine, akaenda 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 akaenda, akarudi tena. Kuna siku mamangu mzazi ashakuniambia kwamba siku zote mwanaume ambaye ulikuwa unamthamini unamheshimu akakuacha akaenda huku nje akaenda kukutana na vitu vya ajabu, atakuja kwako kujipooza, sio kukupenda tena. Mapenzi siku zote hayarudiwi. Mwanaume anakuja kwako kujipooza. Narudia tena, anakuja kwako kujipoza kwa sababu anajua nikienda kwa Mwajuma Ndala Ndefu, nikimwomba yeye, akiniomba hela nisipompa mdomo anafoka, ananiacha. Akiniacha maumivu yale sasa ya kuachwa, anakuja kwako. Sasa najua akija kwako muombi hela.
Anakupa anavyojisikia. Huko umempenda. Unajua mwanamke sisi tukikupenda sana, tunakuonea huruma kukuomba hela, tukuombe hela. Kwa hiyo unakuta mwanaume anakuja kujipooza. Mimi nithibitisha hilo. Kwa sababu gani? Kuna siku nilienda hapo, ilikuwa si mara ya pili hilo, alipokuja ku heal. Tuenda kwake. Nilivyoenda kwake nikakuta message amegombana na mpenzi wake. Obviously alikuwa amegombana tena ugomvi mkubwa. Yaani mpenzi wake alikuwa amemblock. Kwa kaunganisha matukio nikajua kumbe girl. Guys, hakuna kitu ambacho kinoma kama hicho. Mwanaume unayempenda afu anakuja kwa kujipooza. End of the day you need to let things flow by itself. Inabidi uache vitu viendelee. Huwezi ku control kila kitu hapa duniani. Huwezi, because wewe sio Mungu, wewe sio mtu yoyote. You can't. Kwa inabidi tu uache, yani wewe ambacho unaweza control wewe ni moyo wako tu. Mimi naambia, control tu moyo wako. Vitu vingine hivi acheni, vitaenda vyenyewe. Mtu anakuja kwako hivi, wala sana anakupenda, kumbe anakuja kwako kujipooza. Maumivu yake akishapatana na huyo mchumba wake Mwajuma ndo anaenda fuko, anarudi. Wakigombana anakuja. Acha kuwa kimbilio la wanyonge. Mimi nakwambia, know your value. Mimi sasa nishajua value yangu. Asubuhi kanitumia message. Hicho ndo na hichi ndio kinifanya nije niongee. Asubuhi kanitumia message hapa. Hichi you know, nimempiga blue tick hiyo, nikasema huyu sitaki kumwambia maneno mabaya. Mpiga blue tick hiyo. Na akija kuheal anakuja kwa mapenzi yote. Guys, stop one. Yaani bora uishi single kuliko kuwa kipozeo cha mtu. Maana hajali thamani yako, yeye anakuja kujipooza. He can leave any day anytime when he wants. Acheni kuwa kipozeo cha mtu. Mimi nawaambia, wengi wetu tunadanganyaga kwamba penzi la kwanza halifi, sijui mapenzi ya kweli hayafi, yanakufa. Hayakuwa hayafi pale ambapo wewe unampenda na yeye anakupenda. Unajua, na mwanaume ambaye anakupenda hawezi kukuacha, atakupuuza kwa muda. Ila mwanaume anakuambia me and you are done. Hata siku moja hakupendi. Anakuja kwa kujipooza. Na kisha uliona mpenzi wake anaondoka. Acheni kuwa kipozo cha mtu. Feel yourself, have feelings. Ukishajihurumia wewe mwenyewe, hakuna mtu ambaye anaweza akakuendesha maisha yako. Wengi wetu tunaendeshwa. Tena sana sisi wasichana wa 2000. Kwa sababu unajua wanasema tunakuwa wanahitaji vifaranga. Yeah. So guys, stop. Na wewe mwanaume hata baada ya kuja kuoa, yaani still atakuja kujipooza kwako, hata kuoa tena kwa mwanamke ambaye anampenda kwa wakati huo. Kwako anakuja tu kujipooza. Acheni kwa vipozeo. Mimi inaniuma sana. Unampenda mwanaume afu anakuchukua kipozeo. Ndio maana hata Gigi alisema ex sio kuhurumiwa.